إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، رزق نبينا صلى الله عليه وسلم 7 أولاد. Mtume wetu rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, aliruzukiwa na Mwenyezi Mungu watoto 7, thalathata dhukurin wa arba'a inathin. Wa kiume walikuwa ni watoto watatu na wa kike walikuwa ni watoto wanne. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia ndugu zangu katika iman, tuwazungumzie hawa watoto wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ili tuzidishe mahaba ya kumpenda mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwa kuwatambua na kuwajua watoto wake, hasa zama ambazo kwamba wengi wetu tumeenda kuwajua wengine zaidi kuliko kuwajua watoto wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Fadhukuruhum Alqasim ibn Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa kwanza katika watoto wa kiume ambao kwamba tutatangulia kuwazungumzia watoto wa kiume wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anajulikana kama Qasim ibn Muhammad. Wa bihi kana yukanna Abul Qasim, na kwa huyu mtoto ambaye kwamba anajulikana kama Qasim ndiye mtoto mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ndiye kijana mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kunia ya mtume alikuwa akiitwa Abul Qasim kutokana na mtoto wake huyu ambaye kwamba ni wa kwanza. Ulidat qabla an-nubuwa, alizaliwa kabla mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatiwa utume.
Wamata wa huwa saghirun, alikufa akiwa ni mdogo mno. Wa huwa ibnu sanataini, alikuwa ana umri wa miaka 2 huyu Qasim akiondoka duniani. Waqila asha hatta masha, na kuna kauli nyingine ya wanazuoni inayosema aliishi mpaka akawa anaweza kutembea, kisha Mwenyezi Mungu akamkhtari, kisha Mwenyezi Mungu akamwondosha duniani. Ni wa kwanza kwa kuzaliwa na vile vile ni wa kwanza kuondoka duniani, Qasim mtoto wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa Abdullah ibn Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa kiume wa pili wa mtume anajulikana kama Abdullahi. Wulida baada nubuwa, huyu alizaliwa baada ya mtume keshapatiwa utume. Alizaliwa baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam keshatimilizwa. Waluqiba bitahir at-tayyib, na alipata laqab huyu kijana wa pili kwa jina la Abdullahi alipata laqab ya At-Tahir At-Tayyib. Wamata wa huwa saghirun, naye vile vile alikufa katika umri mdogo mno. Wa ala athari wafatihi qala Al-As ibn Wa'il, alipokufa huyu mtoto wa pili wa mtume wa kiume, alipokufa huyu kijana wa pili wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kwa jina la Abdullah, alitoka mmoja katika maadui wa mtume anajulikana kama Al-As ibn Wa'il. Na huyu Al-As ibn Wa'il ni katika maadui watano wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba walikuwa wakimfanyia sana mtume istihza. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia, inna kafainaka almustahziina, ya Muhammad, tutakutosheleza na hao ambao kwamba wanakufanyia istihza. Mmoja katika hao watano ni huyu Al-As ibn Wa'il. Baada ya mtoto wa pili wa mtume sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia, mtoto wake wa kiume kwa jina la Abdullah alisema nini? Al-As ibn Wa'il alisema, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam abtar, ay maqtu'un nasl la aqiba lahu wala dhikra ba'dah. Muhammad amefiliwa tena na mtoto wake wa pili wa kiume. Ameishiwa, amekatikiwa, hatokuwa na utajo, hatojulikana. Akifa leo hana mtoto wa kiume ambaye kwamba atabakisha jina lake Muhammad ibn Abdullah. Akamwita mtume kuwa ni al-Abtar. Na Waarabu wakati huo wakienzi mno watoto wa kiume. Amefiliwa na Qasim, amefiliwa na Abdallah, akanyanyua sauti kuzidi kumuudhi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Fahazina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hayo maneno yalimkanza mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo maneno yalimuumiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala Allahu subhanahu wa ta'ala suratan kamila tasliyatan wa tafshiran lahu. Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima kwenye Qur'ani ya kumliwaza mtume wake na kuzidi kumpatia biashara. Mwenyezi Mungu akasema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka, ama kwa hakika ewe Muhammad tumekupatia al-kauthara, ay alkhaira alkathira fi dunya wal akhirah wan nahara fil janna wal hawda yawm al qiyamah. Ya Muhammad, Tumekupatia khairi chungu nzima za dunia na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kumwambia kuwa kuna mto unakusubiri unao ambao kwamba uko peponi, na isitoshe kuna birika maalum alhaud ambayo kwamba ni yako ya Muhammad ibn Abdullah. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema fasalli lirabbika wanhar, akamtajia adui wake huku anamrudi Mwenyezi Mungu anamfanyia raddi adui wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Al-As ibn Wa'il, akamwambia inna shani'aka ay inna mubghidhaka wa muadika huwal abtar, huyo adui wako ambaye kwamba anakubughudhi, ambaye kwamba anakuudhi, huyo adui wako ambaye kwamba amekutolea maneno mazito, yeye ndiye akifa atakuwa kesha malizika. Na naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Ismu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yurfa'u fi kulli adhanin khamsa marratin fi kulli yawmin. Jina la mtume wetu sallallahu alayhi wasallama linatajwa katika kila adhana ambayo kwamba inaadhiniwa kutwa mara tano. Anatajwa katika kila kona ya dunia, pembe zote za dunia anatajwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kutwa mara tano kwa kila adhana ambayo kwamba inaadhiniwa. Pamoja na kuwa mtume alifiliwa na watoto wa kiume, lakini haijawa maana ya jina la mtume kupotea, bado anatajika sallallahu alayhi wasallama. Ama huyu adui Al-As ibn Wa'il toka aondoke duniani, nani ambaye kwamba anamkumbuka? Nani ambaye kwamba anamtaja? Inna shani'aka huwal abtar, huyo adui wako ndiye akifa atakuwa kesha malizika. Huyo alikuwa ni mtoto wa pili wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa Ibrahimu ibn Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa kiume wa tatu wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, anajulikana kama Ibrahim ibn Muhammad. Wa huwa akhiru auladi nabii sallallahu alayhi wasallama, na huyu ndiye last born wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye mtoto wa mwisho katika watoto saba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wulida fi sanati thamina lilhijra fi lmadinati almunawwara, alizaliwa mwaka wa 8 wa hijra. Mtume amegura kuelekea katika mji wa Madina mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mwaka wa 8 ndiye alizaliwa huyu mtoto anayejulikana kama Ibrahim ibn Muhammad. Mtume amebakisha miaka 3 age dunia, akazaliwa huyu mtoto kwa jina la Ibrahim. Fariha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam farahan shadida. Baada ya kuzaliwa Ibrahim, mtume alifurahika furaha za kumchania nguo, furaha zilimzidi sallallahu alayhi wasallam. Lakini qad qaddara Allahu an yatawaffahu wa huwa saghirun, Mwenyezi Mungu alikuwa kesha kadaria amfishe vile vile Ibrahim, na yuko katika umri mdogo, naye akiondoka duniani ana umri wa mwaka mmoja na miezi 6, na baadhi za kauli chini ya hapo na baadhi za kauli juu kidogo ya hapo, lakini aliondoka duniani akiwa katika umri mdogo vile vile. Fahazina alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimminikie Akahuzunika huzuni ya hali ya juu, anamtizama Ibrahimu naye kesha kufa. Mtume anatokwa na machozi njia mbili mbili, machozi yanamtiririka. Kando yake kuna sahaba kwa jina la Abdurrahman ibn Auf, katika kibaru sahaba. Alipomuona Mtume analia, akamuuliza, wa anta ya Rasulallah, hata wewe unalia? Mtume akamtizama Abdurrahman ibn Auf akamwambia, ya ibn Aufin, innaha rahma, haya machozi unayoyaona yananitoka hayagongani kabisa na dini yetu, wala sijakosea haya machozi kutoka. Haya machozi unayoyaona, innaha rahma, hii ndo ile huruma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliweka katika nyoyo za wanadamu, huruma ambayo kwamba pana hatari Muislamu kukosa jambo la huruma. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai, wahurumieni waloko ardhini na aloko mbinguni atawahurumieni. Irham turham, kuwa na tabia ya kuhurumia na wewe utahurumiwa. Asiyekuwa na tabia ya huruma ako mbali naye kuhurumiwa na Allah. Kuna mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka. Alimshika paka na makosa, akamtesa, akamwadhibu, akamnyima chakula, akamfungia, hatimaye paka akaaga dunia. Ikawa ni sababu ya huyu mwanamke kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kama vile kuna mtu aliingia peponi kwa ajili ya jibwa, alimnywesha jibwa maji kwa ile huruma aliyokuwa nayo, akakutana na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabna Aufin innaha rahma, ewe Abdurrahman ibn Auf, haya machozi unayoyaona yananitoka kwa hakika ni huruma ambayo kwamba iko ndani ya moyo wangu. Kisha akasema, innal aina tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yarda rabbuna inna bifiraqika ya Ibrahimu lamahzunun. Ama kwa hakika nyoyo ni zenye kujawa na huzuni na macho ni yenye kutokwa na machozi. Tumehuzunika kwa kukosa wewe Ibrahimu, na wala hatutatokwa na maneno ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufiliwa. La, tunasema maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayaridhia. Muislamu akipatwa na msiba anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, sisi sote ni wa Allah na sote tutarejea kwa Allah. Haanzi kutokwa na maneno ya kumkosoa Mwenyezi Mungu kana kwamba Mwenyezi Mungu amekosea, nani atanifanyia, nani atafanya kadha wa kadha. La, inna Allaha tayyibun, tayyibun fi dhatihi, tayyibun fi af'alihi, tayyibun fi asma'ihi. Mwenyezi Mungu ni mzuri dhati yake, Mwenyezi Mungu ni mzuri majina yake, Mwenyezi Mungu ni mzuri katika utendaji kazi wake. Hakuna lolote la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba lina dosari. Ndiyo maana Muislamu akipatwa na jambo, neno linalotoka kwake anasema qaddara Allahu wa ma shaa fa'ala, amekadaria Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu anafanya atakalo. Mtume akasimama, fasalla alayhi, akamswalia mtoto wake Ibrahim salat aljanaza, kisha akamzika mtoto wake kwa mikono yake katika maziara ama makaburi ya Al-Baqi, maziara ambayo kwamba yako katika mji wa Madina mpaka leo hii. Wa fi dhalika al-yawm inkashafat shamsu, na hiyo siku ambayo kwamba alikufa huyu mtoto watatu wa Mtume, kijana watatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua lilishikwa. Faqala an-nasu, watu wakaanza kusema, maneno yakaanza kuenea katika mji wa Madina, inkashafat limauti Ibrahim, hilo jua bila shaka limepatwa, Hilo jua limeshikwa kwa sababu amekufa mtoto wa nabii, amekufa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mara moja akaung'oa huo mzizi wa itikadi mbovu, huo mzizi wa itikadi ambayo kwamba inakinzana, inagongana na itikadi aliyokuja nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Akasimama kwa ajili ya khutba mbele ya masahaba wake, akawaambia, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankasifani limauti ahadin wala hayati. Jua, mwezi, hivi viwili ni ishara katika ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu, hazina kabisa uhusiano. Kazaliwa fulani kafa fulani, kazaliwa mtoto fulani kafa mtoto fulani, hazina kabisa uhusiano. Kisha akawaelekeza, mkiona hayo fanyeni kada kada kada, lakini hii imani ya kuweka eti kazaliwa ama kafa, hii imani itoeni kabisa. Wa ummuhu Maria Alqibtiya bintu Shamun radiyallahu anha. Na huyu mtoto Ibrahim, ndugu Waislamu, katika watoto saba wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtoto pekee ambaye kwamba mamake ni tofauti na wengine ni huyu Ibrahim. Mamake anajulikana kama Maria Alqibtiya bintu Shamun radiyallahu anha. Na huyu mwanamke ni katika wajakazi, wala si haingii katika hukumu za wake wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alitolewa zawadi na Al-Muqawqis maliku Misra, mfalme wa Misri alituma zawadi rasmi wa huyu mwanamke kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mjakazi wake, mtume anammiliki. Na ili jambo Uislamu ulikubaliana nalo, Mwenyezi Mungu alilikubali jambo hili aliposema, walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, na wale ambao kwamba wanahifadhi tupu zao ila kwa wake zao ama wale ambao kwamba imemiliki mikono yao. Farraqa Allahu baina alazwaji wa ma malakat alayman, Mwenyezi Mungu alitofautisha wake na wale ambao kwamba imemiliki mikono aliposema, walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoharamishiwa tena jambo la kuoa baada ya kuoa wake zake 11, Mwenyezi Mungu akamstopisha akamwambia, la yahilu laka nisau min ba'du, hapa tosha. Mwenyezi Mungu alimfungulia mlango, illa ma malakat yaminuk, ila wale ambao kwamba imemiliki mikono yako. Huyu Maria Alqibtiya ni katika wajakazi ambao kwamba Uislamu uliruhusu jambo kama hilo. Aliletwa Madina mwaka wa 7 wa Hijra, mwaka wa 8 akazaliwa Ibrahimu, kijana cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujaanza kuzungumzia watoto wa kike wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa haraka, kuna faida ndogo napenda tuambizane. Fakullu abnaihi sallallahu alaihi wasallam min adh-dhukuri matu fi hayatihi wa hum sigharun, watoto wa mtume wa kiume wote walikufa mtume akiwa duniani na walikufa wakiwa wadogo. Kuna hikma kubwa katika hili jambo la watoto wa kiume wote kuondoka. Liya'lama an-nasu anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khataman nabiyina, ili watu wajue mtume ndiye mwisho wa mitume, kwa sababu utume unaenda na watoto wa kiume, utume hauendi kwa watoto wa kike. Walianna risalata La turathu li ahadin min ahlihi, na jambo la risala, jambo la utume halirithiwi tena katika jamaa za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina, na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwisho wa mitume wote katika mitume wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Walidhalik lamma intaqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila ar-rafiq al-a'la lam takun al-khilafatu wirathatan. Wakati alipoaga dunia mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la ukhalifa halikuwa ni jambo la kurithiwa. Wa innama ja'ala as-sahaba shura bainahum, masahaba waliitana wakafanya shura baina yao, wakhtaru khairahum Aba Bakr Siddiq radiyallahu anhu, wakamchagua alokuwa mbora miongoni mwao, wakamchagua Abu Bakr Siddiq akawa ni khalifa wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa amma banatuhu sallallahu alayhi wasallam fahunna arba'un wa kulluhunna ummuhunna jamia Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha wa arda. Watoto wa kike wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam idadi yao wako wanne, na wote wanne mama yao ni Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, ummul mu'minina, mke wa kwanza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Aslamna adrakna alislama wa aslamna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa hajarna. Hao wote wanne waliukuta Uislamu, Daawah ya Uislamu iliwafikia, mtume akitimilizwa wako wote juu ya mgongo wa ardhi, na wakasilimu pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaukubali Uislamu pamoja na baba yao mtume sallallahu alaihi wasallam, bali waliwahi kufanya hijra pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza ni nani? Zainabu bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, binti wa kwanza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Zainab. Wa hiya akbaru banati nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye binti mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa kabla mtume kupawa utume kwa miaka 10. Wa hiya radiyallahu anha wa ardaha min as-sabiqati ila al-islam, na yeye ni katika wale wa mwanzo mwanzo waliokubali Uislamu. Aslamat maa umiha wa akhawatiha, alisilimu pamoja na mamake Khadija, na alisilimu pamoja na ndugu zake ama pamoja na dada zake. Tazawajaha ibnu khalatiha, aliolewa na mtoto wa shangazi yake anajulikana kama Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi mamake ni dada ya Khadija bintu Khuwailid, mamake anaitwa Hala bintu Khuwailid. Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto wawili kwa hiyo ndoa yao. Mtoto wa kwanza ni Ali na mtoto wa pili ni Umama. Lakini Ali alikufa akiwa mdogo. Ama Umama aliishi kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kana sallallahu alayhi wasallam yuhibbuha hubban shadida, na Mtume alikuwa akimpenda mapenzi ya hali ya juu. Kana yaakhudhuha ma'ahu ila almasjidi, Mtume alikuwa akimbeba akienda naye msikitini akiswali pamoja na huyo Umama, kama anavyotoleza Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamata bint Zainab, fa idha sajada wada'aha wa idha qama hamalaha.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na huku amembeba mjukuu wake Umama, akielekea kwenye sijida alikuwa taratibu anamweka chini, akitaka kuinuka anamnyanyua tena, anaswali naye. Huyu Umama mtoto wa Zainab binti wa Mtume wa kwanza mkubwa sallallahu alaihi wasallam, na aliwahi kuolewa na Saidina Ali baada ya kufa Fatima. Huyu Umama baada ya Uislamu kuja, Zainab akakubali Uislamu. Fabaqiya Abul Asi mushrikan, mme wake akabaki katika ushirikina. Talabatu Quraishun bi mufaraqati zawjatihi. Makureish wakamfuata wakamwambia, muache binti ya Muhammad. Akasema, la wallahi la ufariqu sahibati, simuachi mke wangu. Walikuwa wanapendana mapenzi ya hali ya juu Abul Asi na Zainab, kwa sababu ilo jambo halikuwa haramu mwanzo mwanzo wa Uislamu. Ni jambo ambalo kwamba Uislamu ulikuwa bado haujaharamisha jambo la kuoa ama kuolewa na asokuwa Muislamu. Tahrimu yake ilishuka mwaka wa 6 wa Hijra. Naam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kuelekea katika mji wa Madina, ndugu Waislamu, Zainab alibaki katika mji wa Makka pamoja na mume wake. Mwaka wa pili wa Hijra, vita vitakatifu, vita vya kwanza katika Uislamu, vita vya Badr. Katika yale mapambano, vita vimemalizika, katika watu ambao kwamba wameshikwa matekwa, mmoja ambao kwamba alikuwa ameshikwa ni Abul Asi ibn Rabi, mme wa Zainab, ambaye kwamba Zainab yuko katika mji wa Makka. Zainab akatuma ushanga wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aachiliwe mme wake. Mtume alipoutizama ule ushanga, tadhakkara Khadija, akakumbuka ulikuwa ni ushanga wa Khadija. Khadija alimzawadia bintiye Zainab. Mtume akaingiwa na huruma sallallahu alaihi wasallam, akawaamrisha masahaba, mwacheni Abul As ibn Rabi na huu ushanga mregesheni Zainab, lakini kwa sharti, Abul Asi ukifika katika mji wa Makka, Mtume Zainab aje zake katika mji wa Madina. Akakubali. Na naam, alipoachiwa akarejea katika mji wa Makka. Alipofika akamtuma ndugu yake aweze kumregesha. Yeye alihisi uzito kwa mahaba ambayo kwamba yapo baina yao. Alikuwa mkweli katika ahadi yake. Mtume akimzungumzia anasema, hadathani fasaddaqani wa waadani faawfali. Alizungumza na mimi Abul As ibn Rabi, akawa ni mkweli katika mazungumzo yake, na alinipa ahadi akaitekeleza ahadi yake. Wakati anaanza kugura Zainab kuelekea katika mji wa Madina, hijra yake haikuwa sahali. Alipata udhia, alipata mateso kutoka kwa Makuraish, akiwemo Habaru ibn al-Asad, na wakati huo alikuwa ni mjamzito, mimba yake ikatoka. Yale maumivu wanazuoni wetu wa tarehe wanatuambia ilichangia kifo chake cha kuondoka duniani. Alhasil, akawa ni mwenye kufikishwa katika mji wa Madina mwaka wa 6 wa Hijra. Akaingia katika Uislamu Abul As ibn Rabi, akaja zake katika mji wa Madina. Alipofika, faradda ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zawjatah, Mtume akamregeshea mke wake binikahi al-awwal duna aqdin jadid, kwa ile nikaha ya mwanzo ya Maka, wala hakumfungisha tena nikaha nyingine ya pili. Lakini hawakuketi muda mrefu, si zaidi ya mwaka, akaaga dunia Zainab, binti mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akiwa na umri wa miaka 30.
radhiyallahu anha wa ardah. Na huyu ndiye mtoto mkubwa wa Mtume aliokufa na miaka ya juu zaidi. Mtume akasimama kumswalia akamzika kwa mikono yake. Ama Abul As ibn Rabi mume wake alikufa katika utawala wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. Mtoto wa kike wa pili wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anajulikana kama Ruqayya bintu Rasul. Huyu ni binti wake wa pili, na aliwahi kusilimu na mamake na ndugu zake, na aliwahi kufanya hijra mara mbili, kwenda Habash na kwenda Madina. Mume wake wa kwanza anajulikana kama Utba ibn Abi Lahab, mtoto wa Abu Lahab. Wakati Mwenyezi Mungu alimweleza Mtume, wa andhir ashirataka alaqrabina, na waonye watu wako wa karibu. Mtume alikusanya jamaa zake katika mlima wa Safa. Walipokuja akawaambia, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetimilizwa kwenu nyie. Akasimama ami yake Mtume Abu Lahab akamwambia, tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaatana, uangamie ewe Muhammad, tumewacha kazi zetu, tumewacha shughuli zetu, tumekuja hapa, haya ndiye ambayo kwamba umetuitia. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ila akhiri sura. Wakati ilishuka hii sura inayomzungumzia Abu Lahab na mke wake Ummu Jamil ama Urwa, Abu Lahab alimfuata kijana wake Utba akamwambia, rasi min rasika haramun in lam tutalliq ibnata, mimi na wewe haramu ikiwa hautomuacha binti ya Muhammadi. Fatalaqaha, akamuacha binti ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa bado hajamuingilia, walilahi alhamd. Hapo akamuoa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Wakagura kuelekea Habash kutokana na udhia na mateso wanayopata katika mji wa Makka. Wakiwa Habash akajifungua mtoto kwa jina la Abdullah. Uthman kunia yake alikuwa ni Aba Abdillah, lakini hakuishi huyu mtoto Abdullah, alikufa ana umri takriban miaka 4 kama anavyotuelezea wanazuoni wa tarehe. Na Mwenyezi Mungu alimjalia uso mzuri, alidonwa na jogoo, uso wake ukavimba, akazidiwa na homa, ikawa ni sababu ya kuondoka duniani. Hijra ya pili ambayo kwamba waligura ni ya kuelekea katika mji wa Madina, Hijratul Kubra, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sanati thaniya kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yujahizu al-jaysha lighazwati Badr. Mwaka wa pili Mtume anaandaa jeshi lende katika vita vya Badr. Ruqayya akaanza kuugua, akapatwa na homa ambayo kwamba si ya kawaida. Mtume akamwambia Uthman ibn Affan, wewe bakia, usiende katika vita, muuguze mke wako, muuguze binti yangu. Wako vitani, siku ambayo kwamba Waislamu wanapata ushindi. Zaid ibn Harith anatangazia Waislamu ushindi na nusura ya Badr. Hiyo siku anaaga dunia binti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Ruqayya, akifa ana umri wa miaka 22, mdogo kwa watoto wa kike wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, naye alizikwa katika maziara ya Al-Baqi. Binti watatu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anajulikana kama Ummu Kulthum. Alizaliwa kabla ya utume kwa miaka 6 na aliolewa na mume wake wa kwanza mtoto wa Abu Lahab vile vile anajulikana kama Utaiba. Na yeye pia aliambiwa na babake muache mtoto Muhammad, akamuacha, na alikuwa hajamuingilia. Alipomuacha akaolewa tena na Uthman ibn Affan. Ndiyo maana Uthman akaitwa Dhunnurain, mwenye nuru mbili. Aliwahi kuoa mabinti wa mtume wawili, na hakuna binadamu ashawahi oa mabinti wawili wa mtume duniani toka dunia ianze na mpaka itamalizika, ila huyu sahaba Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Lakini Hawakuketi, hawakujaliwa mtoto, naye alikufa mwaka wa 9 wa Hijra, akifa ana umri wa miaka 27. Mtume alielekeza kina mama wamuoshe kwa witri, kwa idadi ya witri, kutumia sidri, mkunazi, na katika maji ya mwisho waeke kafur. Na katika waliomuosha ni Umu Umais na shangazi yake binti ya Abdul Muttalib na Umu Atiya. Akazikwa katika maziara ya Al-Baqi. Walioingia kaburini ni Saidna Ali na Fadhl mtoto wa ami yake Mtume Abbas na Usama ibn Zaid. Kisha Mtume akauliza, man minkum, hal minkum rajulun lam yuqarif al-layla, je, kuna yote katika nyinyi hajajamiana na mke wake usiku wa leo? Abu Talha akasema, ana mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia ingia. Wa mwisho kwa haraka katika mabinti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Fatima bintu Rasul. Huyu ni mtoto wa kike wa mwisho katika watoto wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali ukipenda sema binti wa mwisho aliozaliwa katika mji wa Makka wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa kabla mtume kupawa utume kwa miaka 5. Wakati huo mtume ana miaka 35. Makuraish walifanyia Al-Kaaba tajdidi, renovation. Ikafika mahala wakazozana, nani nani ataweka Al-Hajar Al-Aswad pahala pake. Wakaafikiana, yule atakayeingia katika mlango wa Al-Kaaba wa kwanza, huyo awe hakimu wetu, huyo awe jaji wetu wa kutuhukumu. Fadakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume akaingia. Alipoingia wote wakasema radhina bisadiqil amin, tumeridhia mtume awe jaji wetu, kwa sababu walimjua toka kabla utume ni as-sadiqul amin, mkweli mwenye kuaminiwa. Mtume akaweka kishale chake chini, akachukua Hajar al-Aswad akaweka katikati ya kishale, kisha akamrisha kila kabila kiongozi wake ashike pembeni pembeni, haya bebeni twende. Walipofika karibu na Al-Kaaba, akachukua Hajar al-Aswad akaweka na mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakaridhia. Wakati huo ndio aliozaliwa Fatima. Mtume akafurahi mno, akamwita jina la Fatima. Na katika watoto wa Mtume hakuna alofanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Fatima. Anasema Aisha, ma raaitu ahadan kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan birasulillah min Fatima, sijapatapo kumwona mtu anafanana na Mtume kimwendo, kitabia, kihuluka kama Fatima. Anasema kanat idha dakhalat alayhi, alikuwa akimwingilia Mtume, Mtume anasimama, faqabbalaha thumma ajlasaha fi majlisi, Mtume alikuwa akiubusu mkono wake, kisha anamsongeza Fatima, anaketi karibu na yeye. Alikuwa akimpenda mapenzi ambayo kwamba si ya kawaida, na Mtume alikuwa yuko tayari anaudhika na kasirika yeyote ambaye kwamba atamuudhi binti yake Fatima. Siku mojawapo aliudhika si kawaida. Kwa nini? Zilimfikia habari Saidna Ali anataka kuongeza mke wa pili, binti ya Abu Jahal. Mtume akakasirika, akasimama kwa hutubia masahaba, akawaambia inna Fatima bid'atu minni, ay qit'atu minni, faman aghdabaha aghdabani, Fatima ni sehemu yangu, yeyote atakayemuudhi Fatima basi ajue na mimi ameniudhi. Kisha akasema wa inni lastu uharrimu halalan wala uhillu haraman walakin wallahi la tajtamiu bintu nabiyillah wa bintu aduwillah fi baitin wahid, sihalalishi haramu wala siharamishi halali, lakini ni jambo haliwezekani binti wa nabii wa mtume na binti wa adui wa Allah wawe sehemu moja, ni jambo haliwezekani. Fataraka Ali radhiallahu anhu, Saidna Ali akarejea nyuma, hakuoa tena kwa sababu ya kumkirimu Fatima.
Kwa sababu Fatima ni sehemu ya Mtume. Akiudhika Fatima ameudhika Mtume, akawachana na hilo jambo, na kwa ajili ya kufunga mlango wa fitna, isije fitna ikatokea baadaye ikawa ni sababu ya kuudhiwa Fatima. Hakuwahi kumwolea tena mpaka kufa kwake. Alioa baada ya Fatima kuwa kesha aga dunia, radhiallahu anha wardaha. Na hii ni katika khususia ya Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mgongo wa ardhi. Saidna Ali alimwoa Fatima mwaka wa pili wa hijra baada ya vita vya Badr. Akajaliwa mtoto wa kwanza Hassan, mtoto wa pili Hussein, mtoto wa tatu Zainab, mtoto wa nne Muhsin, na mtoto wa tano ni Ummu Kulthum. Lakini huyu Ummu Kulthum napenda mtambue, aliolewa na Umar ibn al-Khattabi. Kuna taswira ambayo kwamba inatengezwa na Mashia ambayo kwamba si ya kweli, eti walichukiwa Saidna Ali, nyumba ya Mtume na masahaba waliwapiga vita. Si kweli. Nani alimwoa binti ya Saidna Ali kwa jina la Umm Kulthum? Ni Saidna Umar. Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto wawili, mtoto wa kwanza ni Ruqayya na mtoto wa pili ni Zaid. Hawa ni katika wajukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiran, na mwisho, ndugu Waislamu, hakuna kwa watoto wa mtume alioshuhudia sakarati mauti ya mtume ila ni Fatima. Mtume amelala katika tandiko la mauti, anaishuhudia hali yake. Fatima analia, wa karba abata, shida gani imemfikia babangu? Mtume anamjibu mtoto wake, anamwambia la karba ala abiki baada al-yawm, babako hana shida atakayopata baada ya leo akiondoka duniani. Ashaaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima anamuuliza Anas, kaifa tabat anfusukum an tahthu turaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mlipata wapi nguvu ya kumzika mtume na kummiminia mchanga kwenye kaburi lake? Hiyo nguvu mlitoa wapi? Lakini ni amri ya Allah, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sote lazima tutarudi katika matumbo mwa ardhi. Alikufa Fatima baada ya mtume kwa miezi 6. Mtume alimwambia wewe ndo wa kwanza utanifata. Aliishi miezi 6 naye akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifa ana umri wa miaka 28. Hao ndio watoto wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازة. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة وألقى به في جهنم. وأقم الصلاة.